Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, kuna mtoto tumekutana kwa pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM Zari na pamoja na ujumbe ambao Diamond alienda kucomment kwenye page ya Instagram ya mwanadada Zuchu. Baada ya Zuchu kuwa ameposti video ikionyesha anaonyesha ufundi, anaonyesha kile ambacho yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, anaonyesha kile ambacho yeye pia anakiweza kukifanya. Licha kuwa watu mnanicheka mimi mara oh nina shepu mbaya nina nini, lakini mwanaume wangu ndo anaipenda hiyo. Diamond alimwambia usifanye chochote. Naona hapa TEAM Zari pia wao wanakuambia kwamba anaona asivi anasikia sikia kwamba Zuchu naye pia ameanza kujidunga masindano aweze kuwa na makalio makubwa. Lakini Zuchu anakuambia anajikubali the way she is. Yani anajikubali kweli kweli kwamba mimi nilivyo siwezi kuamua kubadilisha rangi yangu, siwezi kubadilisha mwili wangu kwamba awe na shepu hivi mara matiti yake hivi. Yani anakuambia anajikubali jinsi alivyo na hawezi kufanya ujinga wowote wa kujibadilisha ili aweze kufurahisha wewe mwananchi, wewe raia wa Kitanzania. Sasa TEAM Zari bana, inaonekana kabisa wao wameweza kuumizwa, wameweza kuumia baada ya kuona Diamond Platnumz amecomment maneno mazuri kama yale. Unajua siku zote wanasema kwamba yani wao wanatamanigi kila kitu ambacho ni kizuri, kila kitu ambacho ni kizuri cha kuambiwa mwanamke basi aambiwe Zari the Boss Lady, na si Diamond amwambie mwanamke mwingine. Hicho kitu kwa kweli wao wanaona kama vile yani Diamond anakuwa amezingua kweli kweli. Sasa tutakuwekea video hiyo ambayo Zuchu akiwa anacheza akionyesha ufundi kikatika kweli kweli mpaka Diamond akapagawa na akaja comment na kuandika maneno mazito kweli kweli kwa wale ambao wanakuwa wanamsema kwamba oh, Diamond karogwa, mara Diamond kapewa ameshakuwa dondocha, yani yeye anapelekwa kama gari bovu. Hebu tuone kwanza video ya Zuchu akikata mauno kweli kweli hapo. Alafu tuone pia alichokisema Diamond ni nini, na hawa TEAM Zari wanaongea nini baada ya kuwa imepostiwa hiyo video. Kama unataka kuangalia huyu hapa Diamond akaja sema kwamba alafu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa, ni kilichonifanya mimi nikachezika kama ambavyo amesema Mwijaku ni Zuchu kucheza kwa kalio moja, yani kumtikisia Diamond kwa kalio moja. Diamond anakwisha kabisa, anakosa ujanja, anakuwa hana namna yoyote ya kujitetea. Ndio hicho kinachopelekea Diamond yupo hoi taban kwa huyu binti. Sasa baada ya kusema hivyo bana, TEAM Zari na watu ambao siku zote wao ni kupinga tu kila kitu, wakaja wakasema kwamba hawa nao tumeshawachoka. Yaani Zuchu na Diamond tumeshawachoka kabisa. Shogangu naye kashaanza akaweka emoji ya sindano, madawa, kuvuta, masigala, mala mavidonge. Akasema kwamba anyway, acha tuendelee kuona kwamba shogangu naye siku hizi ameshaanza kuvuta, akaweka sigara pale, kunywa pombe, masindano, maana yake kujidunga masindano, ila aweze kuwa sina namna gani vipi, kujichoma masindano, madawa kulevya. Kwa hiyo Zuchu naye ameshaanza kujidunga. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Hawa ni TEAM Zari wanakuambia Zuchu naye ameshamua kuwa anajidunga masindano. Wasa kwamba kwa hiyo kweli hayo au uzushi, maana vile sio vitu vya mchezo. Wasa kwamba jamani, ni ya kweli hayo mnaosema kwamba siku hizi ameshaanza kujidunga mavidonge, masigara, mapombe. Jamani, Zuchu alikataa kabisa kuwa barozi wa pombe na kusema kwamba dini yake inamkataza. Leo hii kweli ndo aanze kutumia? Sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini ndo hivyo umbea, na wanaambia kwamba vitu sio kila kitu ambacho unakisikia ukiamini kwa 100%. Kuna vitu vingine ni story tu zile, unajua mambo ni mengi. Kwa hiyo huyo TEAM Zari anakuambia kwamba anasikia shoga yetu siku hizi ameshaanza kutumia sigara, anatumia pombe, anajidunga masindano, anatumia madawa kulevya. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba please translate what Domo said. Jamani naombeni mtafasirie nini amekisema Diamond. Alichokisema Diamond ni kwamba kuna watu ambao mnafikiria amelogwa, lakini yeye hajalogwa.
Yuko kamigado na mwanamke wake anampenda. Wasio kwamba inawezekana kwa anavyojishaua siku hizi itakuwa kweli madawa anatumia huyu mtoto. Mungu wangu, na kama kweli anatumia basi tumempoteza. Yaani siku hizi ameshakuwa ni mtu wa ajabu. Mwanzoni alikuwa ametulia Zuchu, alikuwa hana hizi mambo. Sijui nani tu kamfanya mpaka amekuwa hivi. Kikweli mimi hadi nakeleka. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Akasema kwamba jamani, hata kama ameshaanza kujidunga, ila siku hizi inaonekana kweli huyu mwanamke hayuko sawa. Maana akili zake na kujichetua hakuishi, yani hakuishi kabisa. Kila kukicha yeye ni kuja na vitu vipya. Zuchu amekuwa na akili ya ajabu mno, mpaka natamani kumwunfollow kwenye page yake ya Instagram. Ananikela mno, ananikela sana. Jamani, watu mbona kama vile wanapambana kweli kweli kuhakikisha mambo yanakuwa ni mengi, muda ni mchache. Ni hatari kweli kweli. Wasa kwamba Zuchu aendelee tu, tutamuona atakakoishia ni wapi. Tuendelee kuona atakoishia ni wapi. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka umetoka hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuandika neno subscribe, kwa kugusa mara kwa subscribe, baadaye kama kengele unaigusa mara moja, maana hapo kwa kisha kabisa kutani on notification. Kila tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakuhakikishia kila siku hukosi taarifa zetu kwa wakati sahihi. Naomba uendelee kuwa nasi, uwe karibu na chaneli yetu hii pendwa kabisa, ili usiweze kupitwa na chochote ambacho sisi kila siku tunahakikisha unakipata kwa wakati. See you once you see me kwa info na taarifa nyingi zaidi.